MC Pilipili, habari yako?
Bwana poa kabisa mzee.
Nimekukuta una furaha.
Bwana na furaha sana maana bwana Yanga wamefanikiwa kuwa moja kati ya kiburudisho cha taifa. Na mimi ningependa kuambia hata watu wetu wa utalii wajaribu kutangaza. Unapotangaza Kilimanjaro, unapotangaza mambo ya Royal Tour, pia tangaza na timu ya Yanga. Leo hii unajua kuna hadi wageni kibao ambao wametoka nchi tofauti tofauti kuja kuishuhudia Yanga. Lakini leo hii ukiangalia Zambia, Malawi na sehemu nyingine zote wanakaa Kongo, watu wanakaa na wanajaa kuangalia mechi na kikubwa zaidi kuangalia Yanga inachezaje. Kwa hivyo Yanga imefanikiwa kuwa moja kati ya kivutio cha taifa letu la Tanzania, na of course, na ndio sababu tunaipongeza GSM kwa sababu imefanikiwa kwanza kuichukua Yanga kuipeleka kwa watu wao. Na ndio maana leo ukiangalia sisi hapo tumejaa kweli kweli. Umeona, nataka nimpongeze pia kiupekee Engineer Hersi Said. Engineer Hersi kwanza akili nyingi, so genius, ametulia, maneno machache, anapanga watu na anapanga vitu vinaenda safi. Aziz Ki, magician, genius, mguu wa kushoto. Unajua ile mguu wa kushoto, ukimwangalia Obama naye pia alikuwa anatumia mkono wa kushoto.
Obama, Barack Obama.
Obama, Barack Obama, mkono wa kushoto kuandikia.
Wapo wataka kusemaje MC?
Hawa watu ni genius, na ndio maana yule jamaa ukiangalia jinsi ambavyo alikuwa na mpira, jinsi ambavyo alikuwa anawapeleka hatari. Sasa hivi bwana PSG sehemu kubwa sana ya ligi za duniani hapa wameanza kumwangalia jamaa kabisa.
PSG wamemwangalia Aziz Ki.
Mamelodi wenyewe wamwangalia pale, ndio maana unaona hata ile siku wamekuja pale tumeona, na ndio maana leo tumeonyesha kwa jinsi gani siku ile na Mamelodi tulizulumiwa. Soka limekuwa lenyewe na tumeonyesha. Sasa hivi sisi kwa kweli, yani Simba mimi hata nitishiwe niwe natembea hivi niambiwa Simba huyo sikimbii. Yani sasa hivi bora ukienda hata Mikumi kule kutana hata na fisi kuliko Simba.
Ndiye wakati unatoka nyumbani. Hiki ambacho kimetokea leo ulikuwa ukikifahamu, ulikuwa ukikiota?
Sisi tunajua, kwanza tulikuwa tunajua ni lazima tushinde. Kwa sababu timu dhaifu, tunakutana na timu dhaifu. Kuna timu na aina ya timu ambazo unajua hii timu ukikutana nayo kidogo kuna hali ngumu, lakini hii sisi tulijua. Mimi si nimeangalia ile siku ile wakati wapo nani Kigoma kule. Sasa nikaona kama wanachezewa vile na masokwe. Wakutane na sisi wenyewe kabisa watoto wa GSM watapona hawa. Hata ndio umeona pale. Na ilikuwa tufunge 5 tufunge 7 hapo. Lakini watu wa ndugu zetu wa ambulance tulikuwa tunaangalia watu walikuwa wanazimia asilimia kubwa wachezaji mashabiki wa Simba. Mimi nilikuwa naangalia, ukiona mtu kavaa jezi nyekundu unajua huyu mchezaji wa Simba. Hata ukimwona aliyevaa jezi ya Mamelodi, Ubuntu Bonto ndo hao hao. Sasa wamezimia sana, tukasema bwana si wa Tanzania. Piga tukipiga mbili si ushindi ule ule. Basi tukaamua tuanze kuwachezea tu. Gwede anachukua, anapeleka kwa Aziz Ki, Aziz Ki anachukua pale, rudisha kwa Diarra, Diarra anachukua, anaangalia wapi, anapeleka vizuri. Chama mimi sijaona alichokuwa anakipiga pale.
MC, nataka unipe moment.
Mpaka
Goli lipi kati ya yale mawili ambayo siku ya leo umefunga lilikufurahisha na moment yake kidogo unaweza kuniambia ilikuwaje?
Mimi moment ambayo naikubali sana kwanza Aziz Ki kwenye penalty, kwa sababu jinsi ambavyo Aziz Ki alikosa penalty ile ya Mamelodi. Yaani jinsi ambavyo ile bwana ilikosekana kule bwana, ndio nikaona bwana kumbe siku ile ilitokea tokea tu.
Nasema na leo na
Lakini kiwango kiko pale pale na ujinga uko pale pale. Kwa hiyo mimi wakati pale napiga penalty, mimi nimeshika hivi moyo wote. Yaani anaenda pale najuta, naangalia tena, narudi, naangalia tena, hapo akarudi hivi alivyopeleka, jamaa akaenda huku. Ndio hapo akasema hivi yule jamaa mzungu kweli yule kipa yule. Ni mzungu kweli au wale wazungu mpaka wanaapia? Maana unajua kuna wale Waarabu wengine wanani wale Waarabu wa Nzega Tabora. Mimi Mwarabu mpaka apie. Sasa mzungu kweli. Maana alienda kushoto hapo goli kaingia huko. Sababu yule ni genius. Kwa hivyo mimi of course lile ambalo ndio niliona bwana hawa tunaweza, na ilikuwa mapema kabisa. Lakini ukiangalia jinsi ambavyo tumewachezea kuanzia mwanzo mpaka mwisho utaona wachezaji wa Simba wengi sana walipanic. Wengi sana walikuwa wanacheza tu kwa jinsi ambavyo wanaonana wenyewe. Lakini soka lenyewe kama soka, raha yenyewe ya nafsi tumeicheza sisi. Na ndio maana sisi tumekaa pale na baadhi ya watu wa Simba wenyewe wanataka kushangilia. Maana Aziz Ki alikuwa akivuta akipeleka hivi, unachangaa mtu wa Simba yuko hapa anajiangalia alivyovaa. Tuna basi basi bwana basi.
MC, unakizungumzia kiwango cha Fred funga funga leo amewafunga, mmemsema sana Fred.
Kiwango kila jitahidi. Yaani mtu ambaye anajitahidi, lakini bado sio kile. Bado sio kile. Ukiangalia Gwede mwenyewe ambaye aliingia juzi juzi hapa, lakini umeona kafunga kwenye dabi.
Alafu sio kwamba alikuwa ametulizwa, ametafuta mpira, umeona ameenda nao pale, umeona amepangua mpango hapa akafunga. Ule ni uwezo mkubwa, na ndio maana sisi Guede yule wale ndio watu ambao tuwapeni muda. Wale ndio watu wa kuwapa nafasi. Kwa sababu wale ndio ambao wamebeba wanakuja kuonyesha nafasi. Sasa hivi unajua kwanza wabeba mashabiki wengi sana wa Kenya, Nairobi hapo. Watu kibao unaona yule wapi yule? Watu kibao. Umeona? Ukiangalia watu wengi ambao walikuwa pale ni changanyikiwa tu kwa sababu jioni kwa shindwa kuongea Kiingereza. Lakini wazungu walikuwa pale wamevaa jezi ya Yanga wote, who is that? Who is that? Wote.
Walikuwa wanamtaja sana mchezaji gani?
Wanaangalia Aziz Ki, umeona yule Guede na Diarra.
Na walikuwa wanasemaje?
Umeona? Kabi, yani is that playing very nice? Sure. Umeona chama, nikasema chama. Hizo chama wanaongelea chama changu cha Mapinduzi ama nini? Lakini soka ambayo tumeionyesha ni soka kubwa, na mimi kwa kweli kama nilivyosema awali naipongeza kwanza GSM, lakini pia nampongeza kiongozi wetu Engineer Hersi Said, rais, kwa sababu wamefanikiwa kutengeneza timu ambayo inaweza kuburudisha taifa. Na ndio maana mimi nikasema mambo hata yasiwe mengi timu ya taifa, kwani wakiwekwa wachezaji wa Yanga kama 9 hivi, kama 9 hivi wawekwa wachezaji wa Yanga kama 9 hivi, alafu tuone jinsi ambavyo taifa linainuka. Kwa sababu sasa hivi bwana, hata ambao wanakuja hao na jezi za Simba wote wanashabikia Yanga. Na ukiangalia katika kila sehemu, kila nchi, hata wanaokaa kuangalia dabi automatically bila hata kutoa maelezo wako upande wa Yanga. Na soka tumelionyesha, uwezo tumeuonyesha kuanzia wachezaji, lakini pia ukiangalia pia hata mashabiki wetu wana moyo. Pia umeona mashabiki wa Simba nilikuwa kila nikiwaangalia, yani unaona mawigi tu, unaona yani ya Simba yani sura imeenda shule, lakini wigi imefukuzwa ada. Lakini ukiangalia jinsi ambavyo mapengo yalikuwa mengi. Sasa bado wana kazi kubwa, kwanza kwenye uongozi, kwenye timu na kwenye mashabiki, kwenye kukaa kutengeneza umoja. Sisi tayari kupitia Engineer Hersi Said rais wetu, kupitia GSM tumetengeneza kwanza uongozi wa pamoja. Sio uongozi wa kila mtu anataka kufanya kitu chake, hapana. Uongozi wa pamoja. Timu iko pamoja. Hamna mchezaji yoyote pale anayechezea mshahara. Kila mchezaji pale anachezea mapenzi ya dhati na timu yake. Sisi watu tuliokuja pale tunaishangilia timu yetu. Tunalipia viingilio kwa moyo wetu mmoja na tunaishangilia timu.
Na mmefurahi
Na tumefurahi. Tunaondoka vizuri. Mimi nakaa Mbezi Beach naweza nikaenda kwa miguu.
kwa miguu.
Naenda na luka kama nimefurahi, nimeenjoy.
Hem, tuonyeshe.
Si raha ndani ya nafsi bwana. Mimi ndo natoka vizuri bwana.
Ndio unaondoka kwa miguu.
Ndani ya nafsi.